Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Profesa Lipumba apata chanjo ya corona, ashauri wananchi wajitokeze kupata chanjo. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba amepata chanjo ya kwanza ya COVID-19 katika kliniki ya Umoja wa Mataifa iliyopo jijini Dar es Salaam huko Masaki. Lipumba aliyepata chanjo Julai 22 mwaka 2021 amesema amepata nafasi hiyo kupitia mke wake Georgina Mtenga anayefanya kazi UNICEF Cox's Bazar nchini Bangladesh. Lipumba amewaomba wananchi kujitokeza kupata chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba apata chanjo ya corona, ashauri wananchi wa Tanzania wajitokeze kupata chanjo hiyo. Tukibaki jijini Dar es Salaam, polisi Mbowe alisafirishwa kwenda Dar es Salaam kuhojiwa kwa makosa mengine. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema walimkamata mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe Julai 21 mwaka 2021 katika hoteli ya Kingdom iliyoko jijini Mwanza. Amesema polisi wa Dar es Salaam waliwaambia kuwa wanamtafuta kwa makosa mengine anayodaiwa kuyafanya huko, hivyo walimsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam anakoendelea kuhojiwa. Kamanda ameongeza kuwa kwa sasa Mbowe yuko Dar es Salaam kwa mahojiano na atarejeshwa jijini Mwanza ili aunganishwe na wenzake 15 wanaoshikiliwa kuhusiana na kosa la kuweka kongamano la katiba huku serikali ikiwa imekataza mikusanyiko. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Polisi Mbowe alisafirishwa kwenda Dar es Salaam kuhojiwa kwa makosa mengine. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Idi Azani Zungu, Ujerumani pia imeweka Solidarity Fund. Mbunge wa Ilala Musa Azzan Zungu amesema kodi imewekwa kwa ajili ya watu kwenye uwezo, ambapo kati ya watu milioni 50 wanaomiliki laini za simu watu milioni 20 hawalipi kodi hii. Alioji na Clouds FM, Zungu amesema Ujerumani yenyewe imeweka Solidarity Fund. Hii ni kwa ajili ya wale wenye uwezo wa kutoa ili kuwasaidia wenye uwezo mdogo. Ukikatwa usijiwaze wewe, waza wale ambao wana hali ya chini kuliko wewe. Ameongeza Idi Azzan Zungu kwa kusema nchi yetu imeshuka kiuchumi tangu lilipoanza janga la corona. Tulikuwa tunaingiza shilingi trilioni 6 na zaidi kwenye utalii, ila kwa sasa mapato yameshuka mpaka trilioni 2. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge Idi Azzan Zungu, Ujerumani pia imeweka Solidarity Fund. Na katika tanzia, Anna Mghwira afariki dunia. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Elisha Mghwira amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha. Aliondoka madarakani baada ya kustaafu Mei 21. Pia aligombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo mwaka 2015. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Anna Mghwira afariki dunia. Na taarifa kutoka Lindi, watu watatu wauawa kutokana na mapigano ya wakulima na wafugaji. Kamanda wa polisi mkoa wa Lindi Mtatiro Kitwitwi amesema Julai 19 Chande Magoma ambaye ni mkulima alikutwa na mfugaji akilisha mfugo shambani kwake ambapo walipigana na kupata majeraha yaliyopelekea vifo vyao. Tukio hilo lilitokea kijiji cha Nanjirinji wilayani Kilwa ambapo pia wanakijiji walilipiza kisasi kwa kumuua kijana mmoja ambaye waliamini anatokea jamii ya wafugaji. Watu zaidi ya 50 wanashikiliwa kutokana na tukio hilo, huku polisi ikisema kwa sasa hali ya usalama kwa ngazi ya mkoa ni shwari. Ni taarifa kutoka Lindi, watu watatu wauawa kutokana na mapigano ya wakulima na wafugaji. Na taarifa kutoka Iringa, mikutano isiyo ya lazima yazuiwa ili kupunguza maambukizi ya COVID-19. Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Iringa, amepiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima kama moja ya njia ya kupambana na maambukizi ya COVID-19. Mkuu Mkuu huyo wa mkoa amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kuona maambukizi yanaendelea kuongezeka katika mkoa huo. Amewataka wananchi wa mkoa wa Iringa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya gonjwa la korona, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa katika maeneo yenye watu wengi. Ni taarifa kutoka Iringa. Mikutano isiyo ya lazima yazuiwa ili kupunguza maambukizi ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Madagascar, rais anusurika kuuawa. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina amenusurika katika jaribio la mauaji. Raia kadhaa wa kigeni wamekamatwa kufuatia tukio hilo, wakiwemo raia wawili wa Ufaransa, ambapo mmoja wao alikamatwa katika uwanja wa ndege. Ni taarifa kutoka nchini Madagascar, rais anusurika kuuawa. Na taarifa kutoka nchini Myanmar, madaktari wajificha huku wagonjwa wazidi kuongezeka. Wagonjwa wa COVID-19 wamezidi kuongezeka huku wengi wakiishia kutibiwa majumbani kutokana na hospitali kukosa wafanyakazi na vifaa tiba. Wananchi wameonekana kwa misururu ya foleni wakiwa wananunua gesi ya oksijeni ili wanusuru ndugu zao wanaowatibu huko majumbani. Wanaharakati wamelaumu jeshi kutumia COVID-19 katika kuminya demokrasia. Hadi sasa watu 900 wameuawa katika kuzuio ghasia la waandamanaji wanaotaka utawala wa kiraia. Ni taarifa kutoka nchini Myanmar, madaktari wajificha huku wagonjwa wa COVID-19 wazidi kuongezeka na wanatibiwa majumbani. Na taarifa kutoka nchini Ufaransa, Rais Macron aongoza orodha ya wanaolengwa na udukuzi. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaongoza orodha ya viongozi 14 waliolengwa katika udukuzi uliofanywa na kampuni ya Israel NSO. Kulingana na gazeti la Washington Post, miongoni mwa namba 5000 za simu zilizokutwa kwenye orodha ya kudukuliwa zilizovujishwa kwa shirika la Amnesty zipo pia namba ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Barham Salih wa Iraq. Ni taarifa kutoka nchini Ufaransa, Rais Macron aongoza orodha wanaolengwa na udukuzi. Na katika michezo na burudani ni wimbi la soka huko Kigoma. Vumbi, kiwimbi na jasho itatokea huko Kigoma katika mechi ya wakali wa kutoka jijini Dar es Salaam. Ni Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby itakayokwenda kushushwa huko Kigoma ni Simba versus Yanga. Simba Sports Club ataingia kumkabili Dar es Salaam Yanga Afrika katika mchezo wa fainali wa kombe la Azam Federation. Simba Sports Club tayari kaishafanikiwa kuchukua ligi kuu ya soka nchini Tanzania Vodacom Premier League kwa mara ya 4 mfululizo msimu wa mwaka 2020-2021. Anakwenda kucheza fainali ya kombe la Azam Federation dhidi ya mpinzani wake Dar es Salaam Yanga Afrika. Yanga Afrika anaingia katika gemu hiyo huku akiwa kifua mbele baada ya gemu iliyochezwa mwezi uliopita kwa kumtandika huyo huyo mnyama Simba Sports Club goli 1-0. Goli liliwekwa kimiani na midfielder anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Zawadi Mauya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.